Unasema huna muda wa kuomba, lakini una muda wa kushinda saa nzima kwenye simu, kutazama video zisizo na maana, kujibu kila ujumbe na kufuatilia kila kitu ambacho kinakupeleka mbali na Mungu. Ukweli ni machungu, lakini wa kuamsha. Tatizo si muda, ni kipaumbele. Wakati roho yako inalia ikitaka mwelekeo, unazima sauti ya Mungu kwa kelele za dunia. Na hiyo inaleta matokeo, kwa sababu shetani hahitaji kukuangamiza, anahitaji tu kukupotezea mwelekeo. Kama ujumbe huu umekugusa, jisajili sasa kwenye chaneli hii na bonyeza kengele. Hapa tunazungumza kuhusu imani kwa uhalisia, kwa ujasiri na kwa kusudi. Tuandikie kwenye maoni, ni nini kimechukua nafasi ya Mungu katika maisha yako ya kila siku? Turejee kwenye misingi. Kila siku tunapofungua macho yetu, tunapewa zawadi ya kipekee, muda. Saa 24, dakika 1440, sekunde 86,000. Zote hizi ni nafasi ya kutenda, ya kuchagua na ya kuweka vipaumbele. Lakini swali linabaki, tunaweka nini mbele? Tukiwa wa kweli kabisa na nafsi zetu, ni rahisi kuona kuwa mara nyingi tunatoa kipaumbele kwa vitu vinavyotufurahisha kwa muda mfupi na kusahau kile kilicho cha milele. Hebu tuwe wa kweli. Unaweza kuamka asubuhi mapema kwa ajili ya kazi, kwenda mazoezi, kupika kifungua kinywa, kujibu jumbe za WhatsApp, kuchambua post za Instagram na hata kutazama video kadhaa za TikTok. Lakini dakika 5 tu za sala unahisi ni mzigo. Unaahirisha, unaweka kwa baadaye. Kisha usiku unakuja, unachoka na unasema nitamuomba Mungu kesho. Kesho ikifika, historia inajirudia. Sio kwamba huna muda, unao. Kitu kinachokosekana ni kipaumbele. Kwa nini ni rahisi sana kuangalia video ya dakika 3 lakini ni vigumu kusali kwa dakika 5? Kwa nini mioyo yetu inasukumwa kwa nguvu na vitu vya dunia, lakini inakuwa na uvivu linapokuja suala la kiroho? Ukweli unauma, lakini ni wa muhimu. Shetani hataki usali. Anaweza kukupa nguvu na hamasa ya kufanya kila kitu kingine, lakini si sala. Anaweza kukufanya usahau kuwa ni Mungu aliyekupa uhai, afya, nafasi na hata uwezo wa kuona na kusikia. Lakini je, unajua ni nini cha kushangaza? Mungu hawezi kukulazimisha kumsikiliza. Yeye ni wa upole, hatobomoa mlango wa moyo wako, atabisha tu. Iwe utamfungulia au la, ni uamuzi wako. Lakini kila unapoahirisha kuzungumza naye, kila unapoahirisha kusali, moyo wako unazidi kuwa mbali na yeye. Roho yako inazidi kuwa kavu, na maisha yanapokuwa magumu, unashangaa kwa nini Mungu yuko kimya. Lakini ukweli ni kwamba ni sisi tuliomnyamazisha kwa kutompa nafasi katika ratiba yetu. Watu wengi wanalalamika kuwa maisha yao hayana mwelekeo, kwamba wanapambana kila siku lakini hawapati amani. Wanataka mabadiliko, wanataka mafanikio, wanataka baraka, lakini wamesahau kuwa baraka zinatoka kwa Bwana. Wamesahau kuwa bila kuunganishwa na chanzo cha uzima hatuwezi kustawi. Ni kama mti usio na maji, unakauka. Na ndivyo ilivyo kwa roho isiyo na maombi, inakufa kwa polepole pole, kwa kimya. Tunaweza kulaumu dunia, tunapenda kusema sina muda au nimebanwa sana, lakini kiuhalisia hiyo ni kisingizio. Tunapata muda wa marafiki, wa burudani, wa kazi ya ziada, wa kupiga soga na majirani, lakini hatupati muda wa kusali. Hapo ndipo tunapona ukweli wa maisha yetu ulivyo. Tumemweka Mungu nafasi ya mwisho badala ya ya kwanza. Tumempa makombo ya muda wetu badala ya matunda ya mwanzo. Kila mtu anapitia misukosuko, changamoto, huzuni na mashaka. Lakini tofauti ya wale wanaosali na wasiopenda sala ni kwamba wa kwanza wana nguvu ya ndani, matumaini yasiyotetereka na amani ambayo haitegemei hali. Wanaweza kuwa na machungu, lakini wanabeba utulivu wa ajabu. Hii siyo miujiza ya ghafla, bali ni matokeo ya muda waliowekeza kuzungumza na Muumba wao kila siku. Maombi sio tu maneno tunayosema, ni mazungumzo ya moyo kwa Mungu. Ni muda wa kukiri makosa, kuomba msaada, kutoa shukrani na hata kukaa kimya mbele zake. Lakini pia ni muda wa kupokea hekima, amani, nguvu mpya. Kwa hiyo, Kila unapoahirisha kusali, unajinyima fursa hiyo. Unakosa kukutana na Mungu aliye tayari kukusaidia, kukuonyesha njia na kukuinua. Unapoweka kila kitu mbele ya Mungu, Mungu huweka kila kitu sawa. Lakini unapomweka nyuma ya kila kitu, usishangae unapojikuta umevurugwa kiakili, kihisia na hata kimwili. Mungu hafai kuwa mpango wa mwisho, anastahili kuwa wa kwanza. Maisha yetu yangebadilika sana kama tungeanza siku kwa kusema, "Asante Mungu kwa pumzi ya leo," badala ya kushika simu mara tu tunapofumbua macho. Sasa hebu fikiria, ni mara ngapi kwa wiki unakumbuka kusali? Ni mara ngapi unamshirikisha Mungu katika maamuzi yako? Je, unasali tu unapokuwa na matatizo au unapojisikia vibaya? Mungu si wa dharura tu, yeye ni rafiki wa kila siku. Ni Baba anayetaka kuwa na ushirika wa karibu na watoto wake, si wakati wa shida tu bali pia wakati wa furaha. Lakini inasikitisha kuona jinsi tunavyomkumbuka tu tukikumbwa na matatizo. Na angalia mtego mwingine wa kisasa, teknolojia. Imeleta faida nyingi, lakini pia imekuwa kikwazo kikubwa cha maisha ya kiroho. Tunasahau kusali, lakini hatuwezi kusahau kuchaji simu. Tunaweza kutumia saa nzima kuscroll, lakini dakika 5 mbele za Mungu ni kama adhabu. Hii siyo kawaida. Hii ni dalili kuwa tumepoteza mwelekeo. Lazima tujitahidi kurudi kwenye msingi, maombi. Usisubiri hadi upate habari mbaya ndipo ukumbuke kusali. Usisubiri hadi upoteze kila kitu ndipo uone umuhimu wa kuwa karibu na Mungu. Leo ni siku ya kuanza upya. Leo ni siku ya kusema, "Mungu, najua nimekutoa nje ya ratiba yangu, lakini kuanzia sasa nakupatia nafasi uliyostahili." Na hutahitaji maneno mengi. Hata dakika 5 za sala ya kweli ni bora kuliko saa ya kuongea bure. Siri ya maisha yenye furaha, maana na utulivu iko kwenye uwepo wa Mungu, na njia ya kuwa katika uwepo huo ni sala. Hata ukiwa na kazi nyingi kiasi gani, usikubali kuanza siku bila kusali. Jifunze kusema, "Subiri kidogo, niongee na Baba yangu wa mbinguni kwanza." Hapo ndipo nguvu zako zitarejea. Hapo ndipo ujasiri wako utainuka. Hapo ndipo utaanza kuona maisha yako yakibadilika taratibu, lakini kwa uhakika. Na mwisho wa siku, swali si kama una muda wa kusali. Swali ni kama unampenda Mungu vya kutosha, kiasi cha kumpa muda wako. Kwa sababu upendo wa kweli hujitolea, huweka kipaumbele, hujali. Na kama unampenda Mungu kweli, basi sala haitakuwa mzigo bali ni raha. Haitakuwa wajibu bali ni mahitaji ya kila siku. Kama maneno haya yamekugusa, usiache tu kuyasikia na kuendelea kama kawaida. Jisajili sasa kwenye chaneli hii na bonyeza alama ya kengele ili usikose ujumbe mwingine wa kukujenga kiroho. Andika kwenye sehemu ya maoni, ni nini kinakuzuia kumweka Mungu wa kwanza maishani mwako? Ujumbe wako unaweza kuwa msaada kwa mtu mwingine pia. Kumbuka, Mungu anakuangalia, si kwa hukumu, bali kwa upendo, akikusubiri urudi. Sasa ni wakati wa kurudi. Tuungane kwenye safari hii ya imani,